Muragit, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, ni taarifa ya kuhuzunisha bila shaka. Na sasa tuzamie hili ambapo kuna sakata ya uagizaji mafuta, lakini hakuna mashtaka yaliyowasilishwa, hakuna uchunguzi uliokamilika, na sasa kashfa inazidi kuenea. Kiini chake ni kushindwa kwa kampuni ya Gulf Energy kusafirisha shehena muhimu ya petroli, jambo linalolazimisha serikali kuingia mikataba ya dharura na One Petroleum na Oryx Energies kwa bei zilizopandishwa. KTN sasa inafichua nyaraka za kipekee zinazoonyesha jinsi maamuzi haya yalisababisha kupotea kwa mamilioni ya fedha na pia kuifanya Oryx Energies ikihesabu hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 3.
Kwa zaidi ya wiki mbili, Wakenya wamesubiri majibu baada ya idara ya upelelezi ya makosa ya jinai kukamata maafisa wakuu wanne wa serikali, lakini hadi leo hakuna hati ya mashtaka iliyowasilishwa kwa sababu mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP hawezi kuamua mashtaka kwani hakuna cha kukagua, kwa kuwa DCI, chombo kilichofanya uchunguzi, bado kipo gizani. KTN imepata nyaraka za kipekee zikionyesha kwamba tarehe 28 mwezi Machi mwaka 2026, wiki moja tu kabla ya DCI kuanzisha uchunguzi wake, barua iliyosainiwa na waziri wa biashara Lee Kinyanjui kwa ombi la waziri wa nishati Opiyo Wandayi ilitoa msamaha rasmi kwa tani 68,000 za petroleum motor spirits RON 93 zilizokuwa kwenye meli MT Paloma.
PS asked for a waiver. On the 27th, you waived it. And then on the 28th, a letter comes approving the waiver. Don't you think that is suspect?
Regularize a blunder you had made. So the best way was for you to approach the minister so that he could write this letter to sanitize you.
Nyaraka zaidi zilizopatikana na KTN pia zinaonyesha kuwa Gulf Energy Limited, kampuni iliyoteuliwa na uuzaji mafuta, ilishindwa kusafirisha sehemu ya PMS iliyokubaliwa na kulazimisha serikali kuingia mikataba ya dharura na One Petroleum na Oryx Energies.
One Petroleum is the one that was given a waiver after they have already dumped the fuel which is substandard in this country. Isn't that what you said? You can say yes or no.
Yes.
Tatizo kuu lilikuwa sehemu moja, PMS KJ 05 2026, tani 85,000 za petroli zilizotolewa kwa Gulf Energy, meli MT Elka Apollon ilitarajiwa kufika kati ya Machi tarehe 30 na Aprili tarehe 1 mwaka 2026, lakini Gulf Energy ilikiri meli hiyo ilikuwa na tatizo kubwa. Muda huu wote serikali iliacha kampuni ya Oryx Energies ambayo ilikuwa imeingia mkataba wa kusafirisha PMS ikikadiria hasara.
The losses, the potential losses that we are facing. As at today, based on the market rates today, if we were to dispose of this product, we are staring at losses of upwards of $25 million.
Cha kutia wasiwasi zaidi ni kilichotokea kwa ushahidi ambao DCI ilidai kukusanya. Wakati wa upekuzi katika nyumba za maafisa waliokamatwa, maafisa waliripoti kupata mamilioni ya pesa taslim, lakini vyanzo vinasema pesa hizo zilitoweka mikononi mwa polisi. Vera Moraa, KTN.
Naam, tukisalia kwenye hayo, licha